Tufanyeje ili tuwemo na sisi? Cha kwanza, tuogope dhambi, tupende watu, tuheshimu Mungu. Kuna baadhi ya watu wengi hawaamini kama hapa dunia sio kwetu. Kitu mimi nawaomba, kipindi tulicho nacho ni kipindi cha kutubu, ni kipindi cha kuogopa dhambi, ni kipindi cha kumpokea Mungu aliye juu mbinguni. Siku hizi kuna watu wengi, kama vile nilivyoongea kwa ile video ya kwanza, kuna aina nyingi, aina nne: waliojiita, walioitwa na watu, walioitwa na shetani na walioitwa na Mungu. Hizo aina tatu, wengi duniani ndio wako wanapotosha watu wengine, wanatumia Biblia hizi tunazotumia. Kama Roho Mtakatifu akuongozi kujua yaliyomo ndani, vinakuwa ni vigumu sana. Kuna wengi walisoma Biblia wakamaliza, lakini hadi leo hawajajua au hawajafahamu yaliyomo ndani. Sawa sawa, tuko duniani, kuna wengi hawajui yanayofanyika duniani na kuna wengine wanayafahamu. Jambo la kufanya wewe unayofahamu duniani, waambie wale wengine wajue. Wale wamesoma Biblia wameelewa, waambie wengine waielewe vizuri. Kitu tunachowaomba, tuzidi kuomba na kufunga. Huwezi kumshinda shetani bila kufunga na kuomba. Na kabla hujafunga na kuomba, cha kwanza samehe aliyekukosea, halafu kumbuke kuomba msamaha, kwa sababu hakuna mtu aliyekamilika. Na hizo aina tatu nimesema, wale walioitwa na shetani, wale waliojiita na wale walioitwa na watu, ni watu wanaweka tamaa mbele. Mungu aliye juu mbinguni tunayemwomba, yeye ndo anabariki, yeye ndo anatoa. Siku hizo wanaojiita eti wameitwa na Mungu, ndio unakuta wanataka wenyewe wasaidiwe kuliko kusaidia wale wa maskini. Matajiri wanataka wasaidiwe na maskini, wakati matajiri ndio wangesaidia wale hawana hela. Sasa ndugu yangu, wewe umeumbwa, umeweka duniani, nimeumbwa. Leo Yesu akija kuchukua wake, je, umo ndani? Utachukuliwa na wewe? Mungu akikuuliza umefanya mangapi umekuwa duniani, utasema umesema mangapi? Sasa kuanzia leo na kuomba wewe unayenitazama, ogopa dhambi, upende watu, mheshimu Mungu aliye juu mbinguni. Na nakuomba utubu. Ukitubu dhambi zako utasamehewa. Nawaomba ndugu zangu, nawapenda sana, na tujifunze kuruhusu Roho Mtakatifu atuongoze, ndio tutajua hapa duniani sio kwetu. Na muwe makini sana au manabii wa maprofeti, wachungaji wanayejiita, utawajua kwa matendo. Watakuwa ni watu wanajipenda wenyewe, hawapendi watu wengine. Watu wanajijali, hawajali watu wengine. Kila kitu ni hela, kila kitu ni hela. Mungu tunayemwomba leo juu mbinguni sio wa kuombaomba, ni wa kubariki. Kuna Baadhi ya watu wengi unakuta wanasema mimi nimeomba nimeshindikana. Sasa ndugu yangu, ngoja nikufundishe jinsi ya kuomba. Usamehe watu waliokukosea, halafu pige magoti, utazame juu, kwa sababu Mungu tunayemwomba hauko chini, ako juu mbinguni. Mwambie Baba aliye juu mbinguni, nataka unisamehe kwa yale yote nimefanya yenye nakumbuka na sio na mengine siyakumbuki. Roho yangu inayonituma kuiba, kuzini, mambo ya uchawi, mambo ya ushirikina, mambo ya kuiba, mambo ya kuongea uongo, mambo ya usherati, mambo ya Freemason. Mwambie Mungu, niepushe na mambo kama hayo. Nataka mimi niwe wa kwako, uniongoze, uruhusu Roho Mtakatifu aniongoze ili nifike salama. Ndugu zangu, nawapenda waliosikia haya, na Mungu awabariki wote.